وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأزكى صلوات الله وتسليماته على الرحمة المهداة والنعمة المسداة البشير النذير والسراج المنير سيدنا وإمامنا وأسوتنا وحبيبنا ومعلمنا وقائد ركبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. ورضي الله تعالى عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد جهاده إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا، وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك، وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa letu la Qur'an katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan na masiku haya ya mwisho ya kumi hili lenye kheri kubwa, kumi la Lailatul Qadri, tukiwa tunaendelea na Suratul Baqara, sura ya pili kwa mujibu wa utaratibu wa mashaf baada surati al-Fatiha. Jana tulisimama katika maelezo ya Allah tabaraka wa taala aliposema, walaqad atayna Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi birrusul wa atayna Isa ibn Maryam albayinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Tulisimama katika aya hii ambayo Allah Jalla wa Ala anaeleza namna Mayahudi walivyokuwa ni wapinzani wa manabii wao. Allah tabaraka wa taala anasema, walaqad ataina Musa alkitab, na kwa hakika tulimpa Musa Taurati. Alkitab bimaana at-Taurat. Waqaffaina min ba'dihi birrusul, na tukafuatilizia baada ya kuondoka Musa alayhi salatu wassalam, tukafuatilizia kwa kuleta mitume wengine. Tulisema jana Kabla ya kuja Isa alayhi salatu wassalam, katikati hapa walipita manabii kadhaa. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinat, na tumempa Isa mwana wa Maryam, Isa ibn Maryam, sio Isa mtoto wa Allah, sio ibn Allah, Isa ibn Maryam. Muislamu hapaswi kubabaishwa na watu wengine akatolewa katika aqida yake, katika imani yake. Imani ya Muislamu, Isa ni mtoto wa Maryam, ndiyo Qur'ani inavyosema. Sasa tunaposikia kwamba kuna Muislamu amertadi, ameingia katika imani inayosema Isa mtoto wa Mungu, tunakuwa na mashaka na imani ya huyo Muislamu, imani ambayo ilikosa misingi. Imani yenye misingi inamtambua Isa ni mwana wa Maryam, sio Ibnullah, Ibn Maryam, ndivyo Qur'ani inavyosema. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinati, na tukampa Isa mwana wa Maryam miujiza mbalimbali. Albayinat ay almu'jizat, miujiza. Wa ayyadnahu bi ruhil quds, wa ayyadnahu bi ruhil qudus, na tukamtia nguvu, ay qawainahu, tukamtia nguvu Isa alayhi salatu wassalam kwa kumpa Jibril. Tulisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mitihani, katika miujiza, miongoni mwa ile miujiza aliyompa Nabiyullahi Isa, alikuwa anaposafiri anaambatana na Jibril alayhi salatu wassalam. Allah tabaraka wa taala anawauliza Mayahudi katika sura ya kuwalaumu, afakullama jaakum rasulun, hivi nyinyi kila pale anapowajieni mtume, bima la tahwa anfusukum, kwa lile ambalo nafsi yenu hailipendi. Kwa sababu manabii hawa wanakuja na haki, wanakuja na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi nyinyi kila pale manabii wanapowajieni kwa lile ambalo msilolipenda katika nafsi zenu, istakbartum, munafanya kibri. Fariqan minhum kadhabtum, kundi katika hao manabii munawakadhibisha, kama vile Isa alayhi salam. Wa fariqan taqtulun, na kundi lingine mlikuwa mnaliua. Tulisimama hapo jana, tulileta hizi aya ili kuunganisha maudhui yetu ya leo. Leo tunaanza na maneno ya Allah tabaraka wa taala yasemayo, waqalu qulubuna ghulfun bal la'anahum Allahu bikufrihim faqalilan ma yu'minun. Waqalu, na walisema Mayahudi, linnabii sallallahu alayhi wasallam, kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, istihzaa, kwa kukejeli, kwa kumfanyia kejeli. Waqalu, na walisema, alqailuna huna humul yahud, wasemaji hapa ni Mayahudi, na hawa ni wale Mayahudi waliokuwepo wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqalu, na walisema Mayahudi, walisema kumwambia nani? Linnabii sallallahu alayhi wasallam, walisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam istihzaa, kwa kumfanyia kejeli. Walimwambia qulubuna ghulfun, nyoyo zetu zina kizibo, zimeziba, ay fi akinna la tafqahu wala ta'i ma taqul, Nyoyo zetu zimeziba, la tafqah, hazifahamu kitu, wala ta'i ma taqul, na wala hazielewi unachokisema Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qulubuna ghulf, kwa maana nyoyo zao zinagamba. Al-Imamu As-Suddi anasema yaquluna alaiha ghilafu wa huwa al-ghita, kwamba juu ya nyoyo zao kuna gamba, ghilaf. Kitabu ile gamba la nje gumu hili inaitwa ghilaf. Sasa nyoyo zao zina gamba, wa huwa al-ghita, na ghilaf maana yake ni kizibo, kama vile ilivyokuja kule katika Suratul Baqara, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhim. Kwa hiyo waqalu, na wakasema Mayahudi linnabii sallallahu alayhi wasallam, qulubuna ghulfu, nyoyo zetu zimeziba, ay alaiha ghilaf wa huwa alghita, juu ya nyoyo zetu kuna kizibo. La tafqahu wala ta'i ma taquluhu ya Muhammad, nyoyo zetu hazifahamu na wala hazielewi unachokisema Muhammad. Na lengo la kusema hivi ilikuwa iqnatuhu alayhi salatu wassalamu min al-iman, kumkatisha tamaa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa bwana wewe utasema utapata tabu tu, sisi nyoyo zetu zimeziba, kwa hiyo usipate tabu kutupigia kelele, kutulingania. Ay qulubuna ghulfun ay mamlua, zimejaa. La yahtaju ila ilmi Muhammadin wala ghairihi, nyoyo zetu sisi hazihitaji elimu ya Muhammad. Si mnajua bwana, sisi ni watu ambao tumesoma Taurati, tuna shida ya elimu ya Muhammad. Na lugha hii tunayo mpaka kesho kutwa sisi Waswahili, bilisani hal, tuna lisanul hal, si lazima mtu aseme. Unaweza ukamwona Muislamu hata alifu hajui, lakini hana muda wa kusoma, maskini hana muda wa kujifunza maneno kama haya, qulubuna ghulf, qulubuna fi akinna. Na maelezo kama haya Mayahudi wameyasema pia katika Suratun Nisa, katika aya ya 155 walisema, fabima naqdhihim mithaqahum wa kufrihim biayati llahi wa qatlihim al-anbiyaa bighairi haqq wa qawlihim qulubuna ghulf bal taba'a Allahu 'alayha bikufrihim fala yu'minuna illa qalila. Fabima naqdhihim ay fabisababi naqdhihim, mani zaida, kwa sababu ya kutengua kwao, mithaqahum, kutengua ahadi walizoahidiana nazo na Allah tabaraka wa taala. Fabima naqdhihim ay fabisababi naqdhihim mithaq, na kwa sababu ya kutengua kwao ahadi, wa kufrihim biayati llahi, na kukanusha kwao na kuzipinga kwao aya za Mwenyezi Mungu, wa qatlihimul anbiyaa bighairi haqq, na kwa sababu ya kuwaua kwao manabii pasi na haki, kwa dhulma, wa qaulihim qulubuna ghulf, na kwa sababu ya kauli yao kwamba nyoyo zetu zina kizibo, qulubuna ghulf. Ndio hii Allah anayesema hapa, waqalu qulubuna ghulf, nyoyo zao hazijazibwa, hazina kizibo, isipokuwa Allah anasema bal tabaa Allahu alaiha bikufrihim, Allah amepiga muhuri juu ya hizo nyoyo juu ya hizo nyoyo zao kwa sababu ya ukafiri wao. Fala yu'minuna illa qalila, hawakuna fala yu'minun, hawaamini Mayahudi illa qalila, ay qalilum man yu'minu minhum, ni wachache wanaoamini katika wao. Au yu'minu imanan qalila, au wanaamini imani ndogo sana. Wa huwa, nayo Ni ile kauli yao, nu'minu bi ba'dhi alkitab wa nakfur bi ba'd, tunaamini sehemu ya kitabu na sehemu nyingine tunaipinga. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqalu, na wakasema Mayahudi kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qulubuna ghulfun, nyoyo zetu zimeziba. Ai, hiyo ni jamu aghlaf, ay mughsha biaghtiya, zimeziba na kifuniko. Fala ta'iya ma taqul, nyoyo zetu hazielewi unachokisema Muhammad. Fala ta'iya ma taqul, hazielewi nyoyo zetu unachokisema. Qala Allahu ta'ala, Allah amesema akiwarad Mayahudi, bal la'anahumullahu, sio kwamba hawa nyoyo zao zimeziba, hapana. Kukataa haki na kumkataa Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuikataa Qur'ani, bal la'anahumullah, bali Allah amewalaani. Bal la'anahumullahu, isipokuwa Allah amewalaani. Na laana maana yake ni al-ibad, kuwekwa mtu mbali an rahmatillah, mtu akatolewa na akawekwa mbali kabisa na rehma za Allah tabaraka wa taala. Bal la'anahumullahu ay ab'adahum min rahmatihi, Allah ab'adahum, amewaweka mbali, amewatupa mbali, min rahmatihi, kutoka katika rehma zake. Wa khadhalahum, na akawatelekeza, anil qabuli lhaqi au anil qabul, na kuto kuwapokea na kuto kuwakubali, kawatelekeza. Kwa nini? Bikufrihim, kwa sababu ya ukafiri wao, kwa sababu ya upinzani wao. Bal la'anahumullahu bikufrihim, bali Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani, amewaweka mbali kutokana na rehma zake, bikufrihim, bisababi kufrihim, kwa sababu ya kupinga kwao. Walaisa adamu qabulihim likhalali fi qulubihim, walaisa adamu qabulihim, haikuwa eti kuto kukubali kwao Uislamu na kuto kumkubali mtume, likhalalin fi qulubihim, kwa sababu ya dosari iliyomo ndani ya nyoyo zao. Bal la'anahumullah, sababu ya Mayahudi kumkataa mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amewaweka mbali na rehema zake. Na ndiyo maana tunasoma siku zote katika sala, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdub, almaghdub ay almal'un wa hum alyahud. Mayahudi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaweka mbali na rehema zake. Na ndiyo maana katika ile suratu Nisa anasema bal tabaa Allahu alaiha, bali Mungu kapiga muhuri juu ya nyoyo zao, hakuna haki inayoingia. Mayahudi ndiyo wanaoongoza na mauaji. Na lugha hii ya Mayahudi ndiyo lugha waliisema Makuraish kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika suratu Fussilat aya 5. Makuraishi walisema waqalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqrun. Waqalu, na walisema Makuraish, walisemaje? Qulubuna fi akinna, nyoyo zetu zimeziba, zina vizibo, mimma tad'una ilayhi, katika kile unachotulingania. Lakini sio nyoyo tu, wa fi adhanina waqrun, na katika masikio yetu kuna uzito, ay hijabun, pana pazia, ndo waqru, hijab. Wa min bainina wa bainika hijabun, wa min bainina wa bainika hijab, na kati yetu sisi na wewe Muhammad kuna khilafun. Hijab bimaana khilafun fi din, kuna tofauti katika dini. Fa'mal innana amilun, fa'mal ala dinika wa innana amiluna fi dinina, wewe fanya katika dini yako yale ambayo unayoyaona yanafaa, na sisi tuache Tufanye katika dini yetu yale ambayo tunaona yanafaa. Kwa hiyo lugha hii ya Mayahudi, waqalu qulubuna ghulfun, ndiyo lugha hiyo hiyo walioisema Makuraishi wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndiyo maana tunaambiwa al-kufru millatun wahida, ukafiri ni mila moja tu. Kafiri wakati wa Yahudi ndio kafiri yule wakati wa Makuraishi ndio na kafiri ndio huyu huyu wa sasa. Al-kufru millatun wahida. Allah tabaraka wa taala anasema bal tabaa Allahu ala bal la'anahum Allahu bikufrihim. Allah subhanahu wa ta'ala amewaweka mbali kwa sababu ya ukafiri wao. Na moyo, qalb, ndiyo msingi wa kila jambo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ala inna fil jasadi mudghatan idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalbu. Zindukeni, ala hiyo litambihi, zindukeni, inna fil jasadi mudghatan, hakika katika mwili wa mwanadamu, mwili wote huu kuna kijinyama kidogo kidogo tu, mudgha. Idha salahat, kinyama hiki kikitengamaa kikawa kizuri, salaha aljasadu kullu, moyo mwili wote unakuwa mzuri. Mtu ukimkuta ana akhlaqi nzuri, kwa sababu moyo ni mzuri. Ukimkuta mtu mkarimu, moyo ni mzuri. Wa idha fasadat, na hichi kijinyama hiki kikiharibika, fasada aljasadu kullu, na mwili wote unaharibika. Ala, zindukeni, wa hiya alqalbu, kinyama chenyewe ni moyo. Kwa hiyo moyo unapoharibika, mwanadamu anakuwa hafai, hamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamjui Mtume sallallahu alayhi wasallam, hana chochote anachokifuata katika imani. Kwa hiyo Allah tabaraka wa Ta'ala anasema bal la'anahumullahu bikufrihim, isipokuwa bal lilidrab, bali Allah amewalaani Mayahudi kwa sababu ya ukafiri wao. Faqalilan ma yu'minun, faqalilan, basi ni wachache katika hao Mayahudi. Faqalilan ma, ni wachache, yu'minun, wanaoamini. Anasema ma zaida litakid au litaakidi alqilla, faqalilan ma, ni wachache mno. Hiyo ma ni zaida hapo, inafanya kazi ya kutaakidi alqilla, yani kuonesha msisitizo wa ule uchache. Faqalilan ma yu'minun, ni wachache mno wenye kuamini. Ai imanuhum qalilun jidda, imani yao ni ndogo sana. Aya inayofuata, Abdullah ibn Abbas habru hadhihi al-umma anasema na anatueleza kwa nini iliteremka. Walamma jaahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma jaahum ma 'arafu kafaru bihi fala'natullahi 'ala al-kafirin. Siku zote tunasema moja ya kufahamu aya ni kufahamu sababu ya kuteremka aya. Sababu nuzuli juz'un min ma'rifati al-aya. Kufahamu sababu ya kuteremkia aya ni sehemu ya kuifahamu vizuri ile aya. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema anna yahudan kanu yastaftihuna ala al-Aus wal Khazraj, Mayahudi wa Madina walikuwa wanaomba nusra wanapokwenda vitani kupigana na Waarabu, Aus na Khazraj, walikuwa wanaomba nusra juu ya kuwashinda Ausi na Khazraj birasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Qabla mab'athihi, kabla mtume hajaletwa, kwa sababu wao wamesoma Taurati na ndani ya Taurati kuna maelezo kwamba atakuja mtume akhiru zaman, zama za mwisho. Ikawa wanapokwenda vitani wanaomba nusra kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kana kwamba wanatawassal kupitia mtume atakayetumwa akhiru zaman, zama za mwisho. Falamma ba'athahu Allahu min al-arabi, Allah tabaraka wa taala alipomtoa na kumpeleka mtume kutokea kwa Waarabu, kafaru bihi, wakampinga. Wajahadu ma kanu yaquluna fihi, na wakayapinga yale ambayo waliokuwa wakiyasema kuhusu mtume. Faqala lahum Muadh ibn Jabal wa Bishr ibn al-Bara wa Daud ibn Salama. Muadh ibn Jabal na Bishr ibn al-Bara na Daud ibn Salama, hawa ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini pia ni katika wakazi wa mji wa Madina. Wakasema, ya maashara al-yahudi, enyi kongamano la Mayahudi nyie, enyi Mayahudi, ittaqullah, mcheni Allah, wa aslimu, na silimuni, faqad kuntum tastaftihuna alaina bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nyinyi kabla mtume hajakuja mulikuwa munaomba nusra dhidi yetu kupitia Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa nahnu ahlu shirki, na hali ya kuwa sisi wakati huo ni watu wenye kumshirikisha Allah. Watukhbirunana bi annahu mab'uthun, na mulikuwa munatueleza kwamba huyo Muhammad, huyo mtume atatumwa, mab'uth ni mwenye kutumwa. Watasifunahu bisifatihi, na mlikuwa mnazieleza sifa za huyo mtume. Faqala Salamun akhu Bani Nadhir, akasema mmoja katika Mayahudi anaitwa Salam, ambaye huyu ni ndugu katika lile kabila la Bani Nadhir. Tulisema Mayahudi kulikuwa na Bani Quraidha na Banu Qainuqa na hawa Bani Nadhir. Sasa huyu Salam ili kuyajibu maelezo ya kina Muadh ibn Jabal akasema, ma jaana bi shay'in, Muhammad sisi hajatujia na chochote wala hatumjui. Ma jaana bi shay'in na'rifuhu, Muhammad hajatujia na chochote tunachokifahamu. Wama huwa billadhi kunna nadhkuru lakum, na huyo Muhammad si yule ambaye sisi tulikuwa tunamueleza, tuliyekuwa tukimueleza sisi ni mtu mwingine kabisa. Ndipo Allah tabaraka wa taala akateremsha aya hii, walamma jaahum kitabun min indillah, nazama kilipowajia Mayahudi kitabu kutoka kwa Allah, na kitabu hiki ni Qur'an, ndicho kinachokusudiwa hapa. Walamma jaahum, nazama kilipowajia Mayahudi, kilipowajia nini? Kitabun ndio fa'il, kilipowajia kitabu, kwa maana ilipowajia Qur'ani, min indillahi, Qur'ani iliyotoka mbele ya Allah, musaddiqun lima ma'ahum, hali ya kusadikisha yale walionayo, minat Taurati, katika Taurati. Wa huwa alqur'anu, na kitabu kinachokusudiwa hapa na kuzungumzwa hapa ni Qur'ani ilipowajia. Wakanu min qablu, na walikuwa kabla ya kuja Qur'ani, na walikuwa Mayahudi kabla ya kuja Mtume sallallahu alayhi wasallam, yastaftihuna ala alladhina kafaru, wanaomba nusra dhidi ya wale waliokufuru. Yastaftihun ay yastansirun, wanaomba nusra ala alladhina kafaru, dhidi ya wale waliokufuru. Walikuwa wanasemaje? Yaquluna, walikuwa wakisema Allahumma ansurna alaihim bin nabiyil mab'uth akhir zaman. Allahumma ansurna alaihim, e Mwenyezi Mungu tupe ushindi dhidi ya makafiri. Bin nabiyil mab'uth, kwa kupitia mtume atakayetumwa akhir zaman, Nyakati za mwisho. Haya yalikuwa ndiyo maombi yao kabla hawajaenda vitani. Kwanza walikuwa wakiomba maombi haya. Kwa hiyo walikuwa wanaitakidi kwamba ataletwa mtume. Alipokuja mtume sallallahu alayhi wasallam wakampinga. Ndio maana Allah tabaraka wa taala anasema walamma jaahum kitabun min indillah, nazama kilipowajia Mayahudi kitabu kutoka mbele ya Allah, nacho ni Qur'an, musaddiqun, kitabu kinachothibitisha lima ma'ahum, yale walio nayo, minat taurati, katika Taurati, wa huwa alquran, nacho ni Qur'an. Wakanu, na walikuwa Mayahudi, min qablu, ay qabli majiihi au qablu majii alquran, kabla ya kuja Qur'ani walikuwa yastaftihun, wanataka nusra, yastansurun, wanaomba nusra ala alladhina kafaru, juu au dhidi ya wale waliokufuru. Ay yastansuruna bimajiihi ala a'daihim min almushrikin, walikuwa wanaomba nusra kwa kuja Qur'ani, kwa kuja Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala a'daihim, dhidi ya maadui zao, min almushrikina, katika washirikina, idha qataluhum, pale wanapokwenda kupambana nao. Kabla hawajaenda kupambana, hawajaingia vitani, walikuwa wanaomba nusra kwa Allah. Yaquluna, wanasema, innahu sayub'athu nabiyyun fi akhiri zaman, kwamba hakika mambo yalivyo atapelekwa mtume, sayub'athu nabiyyun, atapelekwa mtume fi akhiri zaman, nyakati za mwisho. Naqtulukum ma'ahu qatla 'adin wa irmi, tutawapigeni nyinyi mushrikina kipigo cha Adi na Irm, pamoja na huyo, tukiwa pamoja na huyo mtume. Sasa alipokuja mtume sallallahu alayhi wasallam, Mayahudi wakampinga, na walimpinga kwa sababu ya husda tu, hasadan, walimpinga. Falamma jaahum, basi zama zilipowajia, falamma jaahum, zama ilipowajia Mayahudi, ma arafu, kile walichokuwa wanakifahamu, min alhaq, miongoni mwa haq, wa huwa bi'thatu nabii, na haki yenyewe ni kupelekwa na kutumwa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Kafaru bihi, wakampinga mtume. Kafaru bihi hasadan wa khawfan ala riyasa, kafaru bihi, walimpinga mtume hasadan, kwa chuki, wa khawfan min arriyasa, na hali ya kuogopea utawala, kwa maana tukimwamini kwamba huyu ni mtume, sisi utawala wetu utadondoka. Sasa ili tuweze kuimarisha utawala wetu na ubaki utawala wetu, tuendelee kumpinga Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hayo ndio maelezo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza. Walamma jaahum kitabun min indillah, nazama kilipowajia Mayahudi kitabu kutoka mbele ya Allah, musaddiqun lima ma'ahum, chenye kusadikisha yale walio nayo. Wakanu, na walikuwa Mayahudi, min qablu, kabla ya kuja Qur'ani, yastaftihuna ala alladhina kafaru. Na hiyo unaweza ukafasiri min qablu, kabla ya kuja Qur'an au kabla ya kuja Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kuja kwa Mtume ndiyo kuja kwa Qur'ani, kuja kwa Qur'ani ndiyo kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Popote pale utapopeleka tafsiri na kubali. Wakanu yastaftihuna, ay wakanu min qablu, walikuwa Mayahudi kabla ya kuja Mtume, yastaftihuna ala alladhina kafaru, walikuwa wanaomba nusra juu ya wale ambao waliokufuru. Falamma jaahum ma arafu, kilipowajia Mayahudi kile wenye wanachokifahamu, kwa maana ile haki ilipowajia, nayo ni kupelekwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kafaru bihi, wakampinga Mtume. Allah tabaraka wa taala anasema fala'natullahi ala alkafirin, Laana ya Allah, fala'natullah, basi laana ya Allah ala alkafirin, iwathibitikie wale wapingaji makafiri, wenye kumpinga Mtume sallallahu alayhi wasallam, wenye kuipinga Qur'an. Fala'natullahi ala alkafirin. Kwa hiyo Qur'ani inatueleza kumpinga Mtume sallallahu alayhi wasallam kunamtoa mtu katika Uislamu. Kumpinga Mtume sallallahu alayhi wasallam kunamtoa mtu katika Uislamu. Allah tabaraka wa taala anasema, man yuti'i rasula faqad ataa Allah, yoyote atakayemtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, man yuti'i rasula faqad ataa Allah, yoyote atakayemtii Mtume sallallahu alayhi wasallam huyo amemtii Allah tabaraka wa taala. Ukimkataa Mtume umemkataa Mwenyezi Mungu. Ukimkufuru Mtume sallallahu alayhi wasallam umemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume yeye ni muwakilishi aliyekuja kumwakilisha Mwenyezi Mungu tabaraka wa Taala. Na ndiyo maana Allah mwenyewe anasema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale aliyowaleteeni Muhammad sallallahu alayhi wasallam yachukueni. Usiseme katika Qur'ani hayapo. Qur'ani ni kitabu kinachohitaji kufanyiwa tawdih, tabyin, kuwekwa wazi, na mwekaji wazi wa Qur'ani ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa fala'natullahi ala alkafirin, laana ya Allah iwathibitikie wale makafiri wenye kumpinga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah tabaraka wa taala anaendelea kusema, bi'sama ishtarau bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allahu baghyan an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi faba'u bighadabin ala ghadab walilkafirina adhabun muhin. Bi'sama ishtarau bihi anfusahum, ubaya ulioje! Bi'sama, bi'sa ni katika tuna af'alul madhi wadham. Bi'sa ni katika zile af'alu dham. Kuna neema bi'sa, kuna neema, kuna habadha, kuna bi'sa, kuna saa. Neema, neema al-abdu, hiyo ni fi'lu al-madhi. Bi'sa ni katika fi'lu dham. Bi'sama ishtarau bihi anfusahum, ubaya ulioje wa kile ambacho wanachokiuza nafsi yao. Bi'sama ishtarau bihi anfusahum, ubaya ulioje wa kile ambacho wanachouza kwa hicho nafsi yao. An yakfuru bima anzala Allah, kukipinga na kukikufuru kile alichokiteremsha Allah tabaraka wa taala. Baghyan, wanapinga kwa ajili ya dhulma, kwa ajili ya husda. An yunazzila Allahu min fadlihi, kwa ajili ya husda ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuteremsha fadla yake ala man yashau, juu ya yule anayemtaka, min ibadihi, katika waja wake. Mayahudi sababu iliyowapelekea wampinge Mtume sallallahu alayhi wasallam ni roho mbaya tu, kwamba kwa nini Muhammad ndo awe mtume tusiwe sisi? Na ndiyo husda ilivyo. Hasidi hafaidiki na kile anachokifanyia husda. Allah tabaraka wa taala anatueleza bi'sa mashtarau bihi anfusahum, ubaya ulioje wa kile ambacho ishtarau ay ba'u bihi, wameuza kwa kitu hicho, anfusahum, wameziuza nafsi zao, ay kwa maana hadhaha min athawabi, wakauza fungu la thawabu, wameziuza thawabu kwa kununua hiki kitu kibaya.
Thawabu ni zipi? Kwa maana kama wangemwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam wangepata thawabu. Tendo lao la kukataa kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam ni sawasawa na mtu ambaye aliyeziuza thawabu zake na kuzipata ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana Allah anasema bi'sa mashtarau bihi anfusahum, ubaya ulioje wa kile ambacho walichouza kwa kitu hicho nafsi zao, ai hadhaha, fungu la hizo nafsi, minathawabi, miongoni mwa thawabu, an yakfuru bima anzala Allah, kwa kupinga kwao, kwa kukufuru kwao, ai bikufrihim, kwa kupinga kwao, bima anzala Allahu, kile alichokiteremsha Mwenyezi Mungu, minal Qur'ani, katika Qur'ani, baghyan, kwa ajili ya roho mbaya na dhulma. Baghyan ay mafu'ulun lahu, liyakfuru ay hasadan, kwa ajili ya chuki tu, wamekipinga kwa ajili ya chuki tu. An yunazzila Allahu ay ala an yunazzila Allah, juu ya kuteremsha Allah tabaraka wa taala, min fadlihi, katika fadla zake. Na fadla hapo inakusudiwa ni wahi, ule wahi ulioteremshwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ala man yashau, fadla iliyoteremshwa juu ya yule anayemtaka Allah, min ibadihi, katika waja wake. Fabau bighadabin, wakarudi Mayahudi, ay rajau, wakarudi Mayahudi bighadabin min Allah, wakarudi pamoja na ghadhabu kutoka kwa Allah, bikufrihim, kwa sababu ya kupinga kwao, bima unzila, juu kwa kile kilichoteremshwa. Na hapa Allah anasema fabau bighadabin, wakarudi na ghadhabu kubwa. Ile nakira bighadabin, nakira imekuja kuonesha taadhim, ukubwa ile ghadhab. Fabau bighadabin ay raja'u bighadabin, wakarudi Mayahudi na ghadhabu kubwa, min Allah, kutoka kwa Allah, bikufrihim, kwa sababu ya kupinga kwao, bima unzil, kwa kile kilichoteremshwa. Anasema watankiru, na ile nakira ile bighadabin litadhim, imekuja kuonesha ukubwa wa ghadhabu walizozipata kutokana na kumpinga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo fabau bighadabin ala ghadab, wakarudi Mayahudi wakiwa pamoja na ghadab juu ya ghadab, ay istahaquhu min qablu, hizi ghadhabu walizistahiki kabla ya kuteremsha Qur'ani. Istahaquhu min qablu, walizistahiki ghadhabu za Allah kabla ya kuteremsha Qur'ani, bitadyi'i Taurati, kwa kuipoteza kwao na kuipotosha Taurati, walkufri biIsa alayhi salam, na kule kumpinga kwao Isa. Walilkafirina adhabun muhin, walilkafirina, na wana makafiri ni haki yao makafiri. Hiyo lamu istihqaq, wana haki, au lamu milki, ni haki yao, ni stahiki yao, ni milki yao makafiri. Adhabu muhin, adhabu yenye udhalili. Adhabu muhin ay dhu ihana, adhabu yenye udhalili. Wa idha qila lahum aminu bima anzala Allah, wa idha qila lahum, na wanapoambiwa Mayahudi, wa idha qila lahum, na wanapoambiwa Mayahudi, aminu bima anzala Allah, aminini kile alichokiteremsha Allah, ay alqur'ana, aminini Qur'ani. Hicho ndicho kilichoteremshwa na Allah na ndicho kinachokusudiwa hapa. Wa idha qila lahum, na wanapoambiwa Mayahudi, aminu bima anzala Allahu, aminini kile alichokiteremsha Allah, ay alqur'ana wa ghairahu, Qur'ani na kingine kisichokuwa Qur'ani. Qalu, wanasema Mayahudi, nu'minu bima unzila alaina, sisi tunaamini kile ambacho kilichoteremshwa juu yetu, tunaamini Taurati tu, Sisi watu wa Qur'ani bwana. Na ndiyo maana aqida ya Kiislamu sisi tunaamini vitabu vyote vilivyoteremshwa na Allah tabaraka wa taala kutoka mbinguni. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Sisi hatutenganishi kati ya yoyote katika mitume. Hatusemi kwamba mtume wetu si Muhammad, Isa sio mtume wetu. Muhammad wetu, Isa wetu, Musa wetu, Ibrahimu wetu. Lakini Mayahudi wao walipokuwa wanaambiwa waiamini Qur'ani, wasema wa idha qila lahum aminu bima anzala Allah, na wanapoambiwa Mayahudi aminini kile alichokiteremsha Allah, ayil Qur'ana, aminini Qur'ani wa ghaira, na kingine kisichokuwa Qur'ani. Qalu, wanasema Mayahudi, nu'minu bima unzila alaina, tunaamini kile kilichoteremshwa juu yetu, ai Taurata, tunaiamini Taurati. Qala ta'ala, Allah amesema, wayakfuruna bima waraahu, na hali ya kuwa wanaikanusha, wanaipinga kile kilichoteremshwa mbele yao. Waraahu kwa maana kile kilichoteremshwa mbele yao kwa maana ya Qur'ani. Neno waraa linakubali maana mbili, waraa kwa maana ya nyuma na waraa pia kwa maana ya mbele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Kahfi anasema, amma as-safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri. Khidri alipoitoboa ile jahazi walipokuwa Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam, katoboa jahazi katika sehemu ambayo haipaswi kutobolewa jahazi, baharini, mawimbi yanapiga, yeye kana kutoboa. Musa akamgeukia Khidri, bwana vipi wewe, tupo baharini tena tumepewa lifti tu, tumepewa lifti, alafu unakiharibu chombo cha wale waliotusaidia. Ukarimu gani huu? Khidri akamwambia, amma safinatu fakanat limasakina, ama ile jahazi niliyoitoboa ile watu wake walikuwa ni maskini, yaamaluna fil bahri, wanafanya kazi zao baharini wapate chochote kitu. Fa aradtu an aibaha, nikataka kuitia dosari ile jahazi. Nimeifanya makusudi kutoboa ili hiyo inaingiza maji, nilifanya makusudi. Kwa nini? Wakana waraahum malikun, mbele yao huko walikokuwa wanakwenda kulikuwa na mfalme. Yaakhudhu kulla safinatin ghasba, anachukua kila jahazi kwa kupora. Sasa mimi niliitoboa, na wanasema ilikuwa anaangalia jahazi nzima mpya anachukua, lakini akiiona mbovu inapitisha maji anaiacha. Kwa hiyo nimeitoboa. Neno waraa, wakana waraahum, waraa kwa maana ya mbele, kule wanakokwenda, sio huku wanakotoka. Sasa hapa anasema wayakfuruna bima waraahu, ay wayakfuruna na hali ya kuwa wanapinga Mayahudi bima waraahu, ay siwahu au ba'dahu, kile kilichokuwa baada ya hiyo Taurati. Ndio kwa maana waraa hapo kwa maana ya baada, wanakipinga kile ambacho kilichokuwa kisichokuwa Taurati, au baadahu, au baada ya hiyo Taurati, minal Qur'ani, katika Qur'ani. Kwa hiyo yakfuruna bima waraahu, qalu, wanasema nu'minu bima unzila ilaina, tunaamini kile kilichoteremshwa juu yetu. Wayakfuruna, na hali ya kuwa wanakanusha, bima waraahu, kile kilichokuwa mbele yao, kwa maana ya Qur'ani. Wa huwa, na hali ya kuwa hiyo Qur'ani, wa huwa, na hali ya kuwa hiyo Qur'ani, alhaqu, ni haki, ni kweli kama ilivyokuwa Taurati. Kwa hiyo kama wanaiamini Taurati, pia walikuwa wanawajibika waiamini Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni haki na Taurati ni haki. Qur'ani ni kitabu Allah na Taurati ni kitabu Allah.
Wa huwa alhaqu, na hali ya kuwa Qur'ani ni haki, musaddiqan lima ma'ahum, inasadikisha, hali ya kuwa inasadikisha kile walichokuwa nacho wao, kwa maana ya Taurati. Qur'ani inasadikisha Taurati. Allah tabaraka wa taala waliposema Mayahudi nu'minu bima unzila alaina, anamwambia Mtume qul, waambie Mayahudi kama wao wanaiamini Taurati tuliyowateremshia, falima taqtuluna anbiya Allah, basi kwa nini walikuwa wanaua manabii wa Allah? Na ndani ya Taurati kuna aya zinazoharamisha kuua. Qul lahum, waambie Muhammad, falima taqtuluna anbiya Allah. Na hapo taqtuluna inafanya kazi ya madhi. Falima ay qataltum anbiya Allah, kwa nini mmewaua manabii wa Allah ikiwa nyinyi munaamini kitabu tulichowateremshia? Falima taqtuluna anbiya Allah, kwa nini mmewaua manabii wa Allah min qablu, nyuma huko kabla ya kuteremka Qur'an, kama nyinyi kweli mulikuwa munaiamini Taurati. Falima taqtuluna anbiya Allahi in kuntum mu'minin, ikiwa ninyi ni waumini wa kweli munaiamini Taurati. In kuntum mu'minina bitaurati, ikiwa ninyi munaiamini Taurati. Waqad nuhitum fiha an qatlihim, na hali ya kuwa mmekatazwa ndani ya hiyo Taurati kuwaua manabii. Waqad nuhitum fiha, na hali ya kuwa mmekatazwa ndani ya Taurati an qatlihim, kuwaua manabii. Imamu anasema wal khitabu lilmawjudina min zamani nabiyina, na maelezo haya, wal khitabu, maelezo haya yanayosemwa hapa, falima taqtuluna anbiya Allahi min qablu in kuntum mu'minin, maelezo hayo lilmawjudina, yanaelekezwa kwa wale Mayahudi waliokuwepo min zamani nabiyina, kipindi cha mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, bima faala abauhum, wakielezewa yale walioyafanya baba zao, liridhahum bihi, kwa kule kuyaridhia kwao, liridhahum bihi, kwa kule kuridhia kwao, kuyaridhia hayo ambayo waliofanya wazazi wao. Insha Allah tutasimama hapa ili tuje kuanza walaqad jaakum Musa bilbayinati thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر.